Ambalo linaonekana sasa inaenda kuwa shida kwelikweli ni vijana wengi sasa hivi kujiingiza kwenye makundi yanayodhaniwa ni ushoga. Imekuwa tatizo shehe. Ukiingia kwenye sherehe mbalimbali hata mitaani utakuta mashoga ndo wanaalikwa, wanapewa kipaumbele. Ma MC sasa hivi huwezi kuwa MC mzuri, kuonekana mzuri, unajua mpaka uwe na ukarima wa ushoga. Sheikh Shafi.
Ushoga ni jambo ambalo Qur'ani, Biblia vyote vimekatazwa. Na Mungu amekataza hilo swala la ushoga. Na mtu anayefanya hisia hizo za ushoga hukumu yake ni kuuawa. Lakini sasa hili jambo ndo dunia inataka lienee. Yaani dunia, kuna watu wamejimilikisha dunia kama ya kwao, wanapanga vile wanavyohitaji wao. Kwa hiyo utakuta mabwana wakubwa wanapanga kwamba lazima hili jambo lijulikane. Kwa nini? Kwa sababu wao wanakwenda kupingana na Mungu. Wao yani siku zote wanakwenda tofauti na Mungu. Mungu akisema hili, wao watasema hili. Mungu akisema hili, wao watasema hili. Mungu akisema hili, wao watasema hili. Kwa hiyo sasa walivyokaa katika kupingana na hilo jambo na Mungu, kwa sababu Mungu anakataza jambo hilo la ushoga, wao wanasema ushoga lazima uwepo. Na kwa sababu dunia yenyewe haiendeshwi kidini, utakuta viongozi wote wa duniani wanalazimishwa kwamba lazima ushoga katika nchi yao ikubali. Na ndio maana inafika mahala sasa hakuna sheria ya mashoga, hukumu yao tunawafanya nini? Lau kungekuwa na sheria kama vile wezi wanavyofungwa, wanavyofanyaje, ushoga ungeisha. Lakini hauwezi kuisha kwa sababu mabwana wakubwa wameamua kwamba nchi isiyotaka mambo ya ushoga haina msaada, na nchi zetu ndo zinategemewa kwa bwana wakubwa. Unafikiri tutaishi vipi? Ni kweli leo kulea mtoto wa kike ni afadhali kuliko kulea mtoto wa kiume. Kwa Dar es Salaam yetu hii, kulea mtoto wa kike ni afadhali sasa kuliko kulea mtoto wa kiume. Mashoga wamezidi kupita kiasi. Imefika mahala sasa nyumba mbili tatu unakutana na shoga. Nyumba mbili tatu unakutana na shoga. Imefika mahala hizo birthday yenyewe kuna birthday ya mashoga.
Mashoga.
Mashoga watupu wanakwenda.
Au mtu anafanya birthday anaalika mashoga ndo waje kusherehesha, ndo sherehe inakuwa
Mashoga wala haogopi tena mtoto wa Kiislamu. Mimi sinaona kwetu kwa Azizi Ali, mtoto wa Kiislamu kabisa, marafiki zake mashoga, anaalika mashoga ndo anakuja katika sherehe. Tumekwama, tumenasa, tumenasa, tumenasa. Na hatuwezi kunasuka kama serikali haijaamua. Serikali ikiamua inaweza kufanya ushoga huu ukapotea. Kwa nini? Watuwekee hukumu tu kwamba mashoga hukumu yao nini. Waeke hukumu kama mwizi vile akikamatwa anafungwa na mashoga. Lakini leo hakuna hukumu ya kumfunga shoga. Kuna hukumu hiyo. Sasa inakuwaje? Kwa hiyo sasa leo inabidi tudili na watoto wetu. Watoto wenyewe tutadili nao vipi? Hatupo majumbani. Watoto wanaenda mashule, watoto wanaenda wapi? Wanaenda kucheza, wanajifunza. Leo mitandao iko wazi. Hiyo TV yenyewe ukiangalia leo na wanao basi shida tupu. Utaona tu pale vitu vinapita hovyo hovyo. Sasa imefika mahala dunia ndo imefikia huko, na hizi zote ni moja katika dalili za kiyama, kwamba kiama sasa kimeanza kukaribia. Tuna shida katika uleaji wa watoto wa kiume katika nchi yetu ya Tanzania sana sana, mpaka unahofia mwanangu nimpeleke wapi.
mtihani.
Mtihani mzito sana tuliokuwa nao, mtihani mzito sana tuliokuwa nao. Kwa maana hiyo ni shauri serikali yenu ndio iliyobaki peke yake na uwezo wa kutokomeza hili jambo, hakuna mwingine.
Unadhani kwa nini watu maarufu wanaonekana kama ni watu ambao wanawapa kipaumbele sana hawa watu? Kuzungumzia upande wa wasanii hivi, wanawapa kipaumbele sana kwa kama ndio wanawapenda penda hawa watu kwa mambo yao.
Unajua maisha haya yako hivi, kama umjui Mungu, kuna sehemu utafanya starehe, utataka starehe zote uzimalize. Sasa starehe ya mwisho iliyobaki wao wanaona ni kufanya ushoga. Ndio wanaona katika starehe iliyobaki peke yake ni ushoga peke yake. Kwa hiyo starehe hizi mtu atafanya, anaona ili awe na starehe bora ajiingize katika ushoga. Nilimsikia Chidi Benz kuna siku katika kipindi chake anazungumza wanasanii wengi wa Tanzania hapa mashoga wanapewa wao ndo wanapata vile vile. Yaani akazungumzia wengi sana, wengi sana tuliokuwa nao ni mashoga. Kwa nini? Si ndio dunia bwana Bato inavyotaka sasa, ili onekane mtu wa kisasa linataka lifanye ile jambo la ushoga ni jambo la kawaida. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu, tuna shida kubwa sana katika nchi yetu. Shida kubwa sana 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 sana. Kiasi ambacho unafikiria mwanangu nikalelee wapi mimi?
Unadhani watoto wanaharibikia sana wapi mpaka wanaenda kuingia kwenye haya mambo?
Watoto wanaharibikiwa kutokana na kuiga. Unajua leo kila kitu kipo wazi.
Sio malezi manyumbani.
Malezi ya majumbani unaweza ukajitahidi lakini ukafeli.
Kwa sababu malezi sasa hivi yashapotea katika majumba.
Yaani unazungumzia kwenye ufuatiliaji wa wazazi, mtoto wangu imekuwa hivi, mtoto wangu anapocheza akirudi vipi yani.
Hilo ni lazima watoto wazazi walifuatilie, lakini gumu, ni gumu kweli kweli kulifanya. Shuleni mtoto utampata wewe, umpati. Mtoto sijui wapi umpati, mtoto wapi sijui umpati. Yaani linakuwa gumu kushinda. Yaani mpaka mimi nafikiria kwamba nini kifanyike ili tuweze kulinasua hili jambo. Unafikiria sijui mwanao kakae naye kijijini huko, asome huko, lakini anakwenda shule, inafika mara atasika form 1, form 2, shule iko mbali. Tafika mara watoto siku hizi shule yenyewe tena na ma smart yale, wanaona vitu vyote uwafiche kitu. Mwisho wa siku sasa linakuja kuanza kuwa tatizo lile sasa. Zamani kulikuwa hakuna mambo hayo. Hakuna, kwa sababu kulikuwa vitu ambavyo vya utandawazi hakuna. Sasa hivi mtoto kila kitu anajua, lakini lazima sasa wazazi tuwe makini na watoto wetu. Mkague mtoto wako anacheza na nani, shule anaenda na nani, au walimu wenyewe. Mpaka sometime unaposikia, si unasikia gabato walimu wenyewe, kamlawiti mtoto kafanyaje, tuna walimu wa ajabu ajabu ajabu, wa kwanza kuharibu watoto, mpaka unashangaa hii hali itakuwa salama?
Wao ndo wa kwanza kuharibu watoto.
Ni kumwomba dua tu Mwenyezi Mungu atunusurie watoto wetu.
Unajua nakwambia sasampa, wanasema wao mashoga nakwambia wanataka sasampa.
Wanasema wame left group kwa sababu wanaume tabu kufanya kazi.
Group wewe.
Mtihani kweli kweli.
Bwana Sheikh Shafi, shukrani sana. Kuna lolote la kujazia jamani?